Idara ya afya ya Samburu imetoa wito kwa wakazi katika kaunti hiyo kuchukua chanjo ya virusi vya COVID-19 ili kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo. Kulingana na mkurugenzi wa idara ya afya katika kaunti hiyo, Augustine Lemuwanabi, asilimia 17 pekee wamechanjwa dhidi ya COVID kutokana na ukosefu wa usalama katika kaunti hiyo, hali ambayo imelemaza shughuli hiyo. Shalin Mwende anatuarifu zaidi.
Hali ya utovu wa usalama katika kaunti ya Samburu imechangia pakubwa katika ugumu wa wakazi wa kaunti hiyo kupata chanjo za virusi vya COVID-19, takwimu za hivi karibuni zikionyesha kuwa asilimia 83 ya idadi ya watu wa Samburu bado haijachanjwa dhidi ya virusi vya COVID-19.
Bado tuko chini katika percentage ya yale tumefikia. At per today, we have just reached 17.6% of our population. But within this week, I'm assuring you that we shall have to do our level best to see that we are reaching the bigger population.
Turn up yetu bado iko chini sana Samburu County, kwa sababu kama kwa kufikia jana tumekuwa tuna watu 1,100 karibu 100 ambayo wamechanjwa tangu tuanze Friday.
Kando na suala la usalama, wakazi wa Samburu vilevile wangali katika itikadi potovu kuhusiana na chanjo hizo, itikadi ambazo idara ya afya ya kaunti hiyo inazidi kufanya juhudi za kuhakikisha kuwa wakazi hao wanaelimishwa kuhusu umuhimu wa chanjo hizo.
Kati ya changamoto kubwa ambayo inazuia watu kupata chanjo ni ule uongo ambao umepewa na watu kuhusu ile dawa ya vaccine. Yani kwa kimombo tunaita myths and misconception. Watu wamedanganywa, wamesema mambo mengi tofauti tofauti, mara hii chanjo ukiipata hautazaa ama itapunguza nguvu za kiume.
Chanjo ni safe kabisa, chanjo ni mzuri, na umuhimu ya chanjo ni kujizuia kupata hiyo ugonjwa. Kwa hivyo ningehimiza tu watu wajitokeze kwa wingi wapate chanjo.
Na ili kuhakikisha kuwa wakazi wa Samburu wanakubali kuchanjwa dhidi ya COVID-19, idara ya afya ya Samburu inaweka mikakati ya kushirikiana na Wizara ya Afya ili kuhakikisha kuwa wakazi wa Samburu wanapokea chanjo kwa wingi ili kudhibiti visa vya COVID-19.
Tunahimiza na tuna community yetu ya kwamba wote wakuja wapate kudungwa hiyo chanjo ya corona.
Shalin Mwende, Look Up TV.